Sana langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Niko na jambo mawili, na haya jambo mawili nataka nielekeze kwa Waluhya, pia nataka nielekeze kwa Wakisii. Nataka niombe Wakisii, tafadhali msidanganywe na mtu wowote yenye sio mtoto wenu Fred Matiang'i. Nataka niombe Wakisii msimame nyuma ya Fred Matiang'i, washikana na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Nyinyi pia Waluhya msidanganywe na mtu wowote ili muache Natembeya, muanze kupinga Natembeya. Hawa ndio viongozi watakayejenga uchumi ya taifa la Kenya. Hawa ndio viongozi watakaye leta mabadiliko Nyanza na Western. Unajua, ninasikia watu wengi wanasema oh, Wakikuyu ni watu ambao wanajipenda, Wakikuyu wanataka kurudisha uongozi kwao. Wakikuyu, afadhali serikali ya Mkikuyu kuliko serikali ambayo inaongozwa ambayo inatoka Rift Valley, kwa sababu sisi tumeona serikali ya Moi haikukuwa na manufaa na mwananchi. Tumeona serikali ya Kibaki na Muluhya. Ndugu zangu, within 3 months, mwezi 3, Kibaki na kijana wa Malwa walikuwa wameanza kusomesha watoto free of charge, bila shilingi, vitabu, kalamu na set. Ilikuwa inaletwa na serikali ya nani? Muluhya na Mkikuyu. Mimi ningependa kuambia Waluhya, Mungu ni Mungu ambaye anapeana nafasi mara nyingine. Mungu ni Mungu ambaye anapeana nafasi mara nyingine kwa mtu, kwa sababu Mungu ukiteresa hata kungoja katika kwenye nafasi ya pili uamuke tena umrudie. Nataka niambie jamii ya Waluhya, yale serikali ambayo tuliona mwaka 2002, the same same serikali ambayo tunaenda kuunda mwaka 2027. Afadhali tu support Mkikuyu na Muluhya na Mkisii kuliko kusupport William Ruto na Raila Odinga. Hatutapata faida yoyote. Raila Odinga amekuwa waziri wa energy serikali ya Moi. Hakuna stima Raila aliunganishia Wajaluo. Raila Odinga amekuwa minister housing and road. Hakuna barabara wala nyumba Raila Odinga kujenga Luoland, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori, Kisii, Nyamira, haiko. So saa hii James Bob Orengo akizungumuza mambo ya Ruto akisema kwamba tusijaribu kuweka mayai zetu pamoja katika serikali ya Ruto. Wanasemekana James Orengo, oh, wewe unapinga baba. James Orengo unadhalilisha Ruto. Nataka kuambia wale ambao kuna akili ambayo haifanyi kazi kama wale wa marafiki zangu ambao walijiita kwamba Luo professors. Nataka kuambia kitu moja. James Orengo sio mjinga. James Orengo si mtoto. Yale Natembeya anazungumuza ndio yale James Orengo anazungumuza. Yale Wakisii wanazungumuza ndio yale Orengo anazungumuza. Yale Gachagua anazungumuza ndio yale Orengo anazungumuza. Mimi nataka kusema hivi. Tusimame na gavana wetu wa Siaya, tusimame na gavana wa Trans Nzoia, tusimame na Fred Okengo Matiang'i, tusimame na Rigathi Gachagua. Gachagua amesema ya kwamba hawataki president, hawataki deputy. Lengo yao ni kuondoa mambo ya serikali ya conmanship, siasa ya ukora, siasa ya broker, siasa ya ukatel ambayo unasaidia mtu leo, kesho anakuruka. Ni uchungu wakati mtu anakatwa pesa cash na SHA. Outpatient SHA haishughuliki. Inpatient ndio SHA inashughulikia. Na outpatient ni wengi Kenya. Mtu ambaye anaenda hospitali anapimiwa, anapewa tembe. Lakini serikali inasema kwamba outpatient hawashughulikii. Wanashughulikia gani? Wale ambao wamelazwa. Hiyo ni conman. Wana con wa Kenya. Na hizo ndio vitu Gachagua anazungumuza, hizi ndio vitu Natembeya anazungumuza. Lazima tusikishe Gachagua na Natembeya yale ambayo anazungumuza. Tuwezi kuwa wapumbavu wa Kenya. Ati Raila kama kwa serikali, wewe pia una support serikali blind. Ni nini wewe unapata kama mwananchi? Kama serikali hii hawezi shughulikia outpatient na SHA, my friend, hiyo ni ujambazi ya hali ya juu. Mimi nataka kuambia Waluhya, Tusimame nyuma ya gavana wa Trans Nzoia, gavana ambaye anazungumza tatizo la Mkenya, gavana anayezungumza tatizo la taifa la Kenya, gavana anayezungumza tatizo la Mluhya ambaye amedhulumika muda mrefu. Mluhya anapiga kura, kisha mtu anaenda na kura yake ana negotiate. Akinegotiate anachukua mali yake ya Mluhya anapeleka kwa nyumba yake. Mluhya anabaki maskini. Mjaluo the same, anapelekwa maandamano, anapigwa risasi, anauliwa, anavunjwa mkono, anavunjwa mguu, anabaki kiwete. Kisha mtu anaenda kunegotiate, anachukua haki yake, anaenda kupeleka na familia yake. It is high time Wajaluo tuamuke, tufunguke macho jinsi gavana wa Siaya anasema ya kwamba tunadanganywa, tunadanganywa muda mrefu, tumetapeliwa muda mrefu na bado tunazidi kudanganywa. Ruto ana agenda na Mjaluo, Ruto ana agenda na Mluhya, Ruto akona agenda na jamii yake. Ndio maana kila ministry PS ni Mkalenjin, kila ministry PS ni Mkalenjin. Wewe umeona wapi? Wandayi amewekewa Mkalenjin, Oparanya Mkalenjin, Joho Mkalenjin, Mbadi Mkalenjin. Sasa serikali gani ulinyuko ndani? Ninauliza, serikali gani? Mluhya anapewa kazi ya Fuliza na mambo ya cooperative. My friend, ati Mluhya anasimamia viwanda ya maziwa. Kwani kuna ng'ombe inakamuliwa Western wakati Mumias Sugar inauliwa na the same government? Wao ndio walichangia Mumias kukufa wakati walikuwa waziri wa nini? Wa agriculture. Bwana, nataka kuambia Wajaluo tusikuwe watu wapumbavu sana ya kwamba tukiambiwa left ni left. Unaenda left unapata nini? Ni project gani Ruto amefanya Luo Nyanza? Ni maendeleo gani Ruto ameleta Luo Nyanza tangu achaguliwe ama tangu handshake? Ni nini ameleta? Sasa ni mwezi 9. Ni nini Ruto amefanya Luo Nyanza? Ninauliza kwa pole, ni nini Ruto amefanya Luo Nyanza tangu achaguliwe kama rais na tangu afanye handshake na Raila Odinga? Nothing at all. Barabara zote zimekwama. Mambo ya Lake Kanyabolo, ile mali ya kufuga samaki haipo. Sasa ni biashara gani? Mambo ya stima. Huyu Wandayi ambaye mnasifu kwao Ugunja kuna senta ambayo sasa ni mwezi 3 haina stima kwao nyumbani. Then unaambia sasa tuko kwa serikali, tupigie Ruto makofi, tupigie Raila makofi. Wakizidi kutunyonya, my friend, tutasimama na gavana wa Siaya James Orengo, tutasimama na mheshimiwa George Natembeya, tutasimama na Rigathi Geoffrey Gachagua, tutasimama na Fred Okengo Matiang'i. Lazima tulete mageuzi kwa wananchi, sio mageuzi kwa wanasiasa. Tumetapeliwa muda mrefu, hatutakubali tena kutapeliwa kwa ajili mambo ya siasa ambayo wachache wanakaa kwa kona wanakula. Wakishakula wewe unapiga makofi ati mimi ni kwa serikali. Serikali ya nani? Serikali gani? Serikali ni kitu ambayo unasikia kwa mwili yako. Serikali ni kitu ambayo unasikia, si ati unaambiwa wewe uko serikali. Serikali ni kitu ambayo unaona kwamba hii serikali inanifaa. Ukienda kwenu unaona barabara, ukienda kwenu unaona stima imewekwa, ukienda kwenu maji imeunganishwa, ukienda kwenu university imeletwa, ukienda kwenu technical imejengwa. Sio Buranja University. Ni university gani yenye tuko nayo Luo Nyanza ambayo ni main? Sio Oginga Odinga, ingine ni gani yenye iko main? Ni gani? Ni gani? Ni gani? Bwana, tumetapeliwa na huyu mzee muda mrefu bwana. Lazima tujichanuke kama Wakenya. Tuache vijana hawezi pewa kazi. Vijana hawezi pewa tendering Luo Nyanza. Vijana hawawezi pewa kuwa bunge. Bwana, tuache ujinga ambao tunabebewa akili. Vijana wadogo wadogo wote wanakataliwa. Ni wazee ndio wanapewa tiketi ya chama. Wamama ambao wamekuwa menopause, washosho, wao ndio wanakuwa women rep. Wakati ukienda Rift Valley unapata vijana wadogo wadogo. Ukienda Central kuna vijana wadogo wadogo. Kwani sisi tulilaniwa Luo Nyanza ya kufuata tu mtu blindly? Ati kwa sababu mtu ni baba yenu. Mimi baba yangu ni mzazi bwana. Mimi siwezi ita mtu yesi baba yangu ni baba yangu. Baba yangu ni yule alinizaa. Baba yangu ya pili baba yangu ya kiroho ya kanisa. Hiyo ingine ni msiasa ya utapeli bwana. Wewe unaacha baba yako nyumbani unaita mtu mwingine ni baba yako. Na huyu mtu unamuita baba yako hakujali. Hawezi akupea kazi. Zile kaunti zake hawezi pea kijana tendering. Chama yake hawezi nominate vijana. Chama yake hawezi pea ticket kwa vijana. My friend, hizo ni ujinga ya hali ya juu. Tuchanuke vijana. Mambo ya conmanship tuachane nayo.
Hii hatutakubali. Tusimame kama vijana kupigania haki yetu kama vijana, la sivyo hawa wa conman watazidi kutukon kila siku. Asante sana, Mungu awabariki.